Ya title deed ya Raphael Tuju, Oburu Odinga na William Samoei Ruto. Juzi mimi niliwaambia na mimi narudia kusema, ndio uone Raphael Tuju anahangaishwa hivi. Nyumba kwanza hapo tena sitoi, nataka kuweka bila uoga. Nyumba ya Oginga Odinga ikiingia ndani na ya William Samoei Ruto mwenye hatujui baba yake, hatujui mama yake. Hao watu ndio wanajua vizuri title deed ya Tuju iko wapi. William Samoei Ruto ndiye ako na hiyo title deed. Na Oburu Odinga anajua vizuri. Anajua vizuri. Si hatajui, anajua. Kama mtu anaweza chukua Dari Park, achukue hoteli ya mtu ya Tuju, akuje anataka kuchukua mpaka shamba ya Tuju. Alafu wale watu wenye wanafaa watetee Raphael Tuju, wao tena ndio wanamwambia aulizie Ruto title deed, which means William Samoei Ruto na Oburu Odinga wanajua maneno ya nani? William Samoei Ruto, Uhuru Kenyatta, na ukuje na huyu nani? Na Ruto mwenyewe, na huyu Oburu Odinga huyu wa Uchang'a huyu. Hao watu ndio wanajua vizuri. Juzi uliona huyu jamaa anakuja, Ruto anachukua maaskari wa Kalenjin anawaweka wapi? Kwa boma ya nani? Ya Tuju. Kazi yao ni kusema tu eya mune, eya mune. Ruto akafanya nini? Tuju akawapatia mkate, anawapatia mpaka maziwa, lakini mwishowe wao tena ndio walimshika wakampoteza. Mimi naambia Tuju alifanya makosa sana. Ungeweka hata andirati kwa hiyo mikate na uwapatie wakula. Ruto apate wamelala kwa boma wote, na usiwapatie maji. Juu viongozi, mimi nataka kurudi hapa. Kama kiongozi wa Nyanza mwenye anajiita party leader Oburu Odinga, ndiye anaweza ongea hivi badala ya kusimama na Tuju. Yeye kazi yake ni kusema tu title deed iko na Ruto, title deed iko na Ruto. Alafu nasikia, alafu napata sasa si kwa ubaya nikisema Mjaluo, unapata Mjaluo ako kwa media anasema ulisaliti Raila Amolo Odinga, ulisaliti Raila Amolo Odinga, sijui nini nini, na wajui ni mtoto wao. Na mimi nawaambia hao wenye walikuwa nasaliti Raila Amolo Odinga, hao sasa ndio Wajaluo original. Hao ndio Wajaluo nini original, wale wenye walikuwa nasaliti kama Raphael Tuju ndio mnasema alisaliti Raila Amolo Odinga. Na nitaka niulize hii swali kwa Wajaluo, mbona Tuju alisaliti Raila Amolo Odinga akaungana na nani? Na Uhuru Kenyatta? Na ile wakati Uhuru Kenyatta alifanya handshake na nani? Na Uhuru Kenyatta, mbona mkuenda kuchoma kwake? Mbona mkuleta chini vile mmeletea Tuju? Sasa nyinyi mnachukua makosa ya Tuju kukua ni makosa kubwa sana, hata alisaliti, alisaliti. Sisi tunasema hivi, title deed ya Raphael Tuju mwenye ako nayo ni kiongozi wetu wa hii Kenya. Hataki kuona kitu. Yeye akiona kitu ako kama fisi. Anaweza ona vitu mara mbili. Aone hii shamba na aone hii mali inatoa pesa ngapi. Anapanua miguu zote. Moja ikishindwa kufika huku anaambia Rachel, panua mguu yako iende huku tuchukue hiyo kitu. Sasa title deed ya nani ya Raphael Tuju, William Samoei Ruto ndiye ameniweka na si yake. Mbona kwenda kuchukua title deed ya Wakalenjin? Akaenda akachukua ya ule mama alikuwa yule mshosho, akamnyang'anya mpaka shamba. Akachukua. Huyo mama amekufa akilia shamba yake. Sasa saa hii William Samoei Ruto amekuja anachukua ya Raphael Tuju anakaa nayo. Unafikiria ni yake. Sasa unafikiria Raphael Tuju amekufa, sasa yeye amemlindia kama ndugu yake. Lakini uzuri unajua, uzuri ni manailon. Uzuri ni manailon. So kitu nataka kuambia hizi group zenye mnaona hizi, Raphael Tuju anafanyiwa hivi. Juzi mmesema amejiabduct. Ako IC bwana, usikie kitu inakuletea pesa imechukuliwa.
Bwana, hata kama wewe ni mwanaume utakosa nguvu za kiume. Usikie ati kitu yake imechukuliwa yenye inaleta mamilioni ya pesa, utapelekwa ICU hata kama hukuwa mgonjwa. Kama Rigathi tu kuimpeachiwa peke yake alipelekwa ICU. Sasa William nani Tuju atakosa kupelekwa na anaona mali yake inaenda. Alafu nyinyi, lakini kweli hii nyumba ya mimi nataka kuuliza, hii nyumba ya nini? Hii nyumba ya Oginga Odinga mbona inakuanga against familia za Wajaluo wenyewe, real jamii ya Wajaluo? Raila angekuwa at least, Raila alikuwa na huruma zake kidogo tu, si ati ile yenye kukuja kukubombeleza, lakini ukiinuka atakupiga urudi chini, usiongee. Sasa unaona kama huyu Raphael Tuju anahangaishwa, mwenye angemsaidia ni Oburu Odinga, lakini Oburu Odinga baada ya kumsaidia yeye anataka nini? Power. Mtu kama Gladys Wanga mwenye angemsaidia kazi yake ni kupatia Oburu Odinga changa akunywe, amcontrol kama remote. Saa ngapi Oburu Odinga atasaidia nani? Tuju atasaidika? Mimi nasema Raphael Tuju hakujiabduct. Raphael Tuju alishikwa na akapelekwa sehemu yenye ajui, kidogo kidogo akapatikana wapi? Ako ICU. Na hii ICU mwangalie vizuri, hii ICU alipatikana aje? Na acha nikwambie, hii group ya Ogolla, Raphael Tuju na Raila Amolo Odinga akiwa ndani, kama wewe ulikuwa ile wakati ulipinga hiyo uchaguzi, watu wangapi wamesha mpaka kuongeza mwenye alitangaza wote walisha? Sasa Raphael Tuju hata hii ICU yenye yako hiyo dawa ameshachapwa yake, tunakaa mwaka mmoja, hata hii mwaka iwezi kaisha, utasikia tunaambiwa hii mwili imepatikana wapi? Imepatikana nini? India. Kidogo kidogo wapige misumari inchi 6 kama ya Raila, wawaletee sanduku bure, Wajaluo watembee nayo, waende nayo mpaka Kasarani, wabadilishiwe yao mbio mbio, wawekewe wanajeshi wa military, wale wenye wanafanya nini, wale wenye wanalinda hilo mwili ndio wasigundue, wailinde. Wajaluo waseme sisi tunapenda state funeral, tuko kwa broad base. Hiyo ndio tabia yenu, tumeshawagundua. Na wale wenye wanapenda hiyo tabia ni wale Wajaluo wenye kama walikuwa hii nchi ikiwa, lakini wale Wajaluo wenye unaona wanapinganga hii serikali ni wale wenye walizaliwa wapi? Walizaliwa kule nini US, wazazi wao wakawaleta hapa, hata wengi wao walitoka kule nini Haiti. Sasa wajui chenye kinaendelea. Sasa sisi tunajua wimbo saa hii, Mjaluo yote mwenye atapatikana na shida kama Raphael Tuju, umpate Mjaluo amefurahia, huyu amependa state funeral. Asante.